Sma, umesikia mkwara mzito kabisa huu kutoka kwa Trump kwamba wanakwenda kupiga katika kiwango cha kutisha kabisa Iran. Unadhani hiki ni kitu ambacho kitakuwa na uzito ambao ameusema, na nini unahisi kitatokea kama hilo litafanyika?
Kwa lugha ambayo ni rahisi kueleweka na mtu wa kawaida, kijeshi hakuna kitu ambacho wanaweza wakafanya ambacho cha kumshtua Iran wala cha kumuumiza Iran, kwa sababu nimeshaelezea mara kadhaa kwamba Iran amekuwa anajipanga kwa hivi vita kwa zaidi ya miaka 40. Anamjua adui wake, anajua mbinu za adui wake, anajua strength, nguvu au ubora wa adui wake, anajua udhaifu wa adui wake, lakini pia anajijua yeye ubora wake, strength zake, na anajijua yeye udhaifu wake ukoje. Na moja ya udhaifu wa Iran ni kwamba hana air power, upande wa ndege hana hiyo, na hana modern technology za kisasa, lakini strength zake kwanza ni jiografia yake ambayo ameitumia kwa ubora sana. Irani ni nchi yenye milima mingi sana, na juzi tulishai kuelezea hapa kwamba wana mlima ambao unakaribia mlima Kilimanjaro na wamechimba chini zaidi na vitu kama hivyo, lakini anajua strength za Marekani na ambazo ni juu za hewani, na hii walishai kuitumia vizuri sana Vietnam. Wakati vita vya Vietnam, Marekani alikuwa na ndege bora, Vietnam hawakuwa na ndege yoyote, hawakuwa na uwezo wa kuzuia A2D2 na teknolojia ya hivyo, lakini waliweza kutumia vizuri jiografia yao na strength zao kwa kutumia guerrilla warfare, yale mapori yale, na yakawa very effective, na matokeo yake ni Marekani kula kichapo na akakimbia. Wote tunafahamu na movie maarufu sana The Last Platoon, jinsi ambavyo inaonyesha mwisho kabisa pale askari wa Marekani wanakimbia, wanapanda kwenye helikopta, wanaondoka, lakini wale wanajeshi wa Vietnam bado wanakuja tu wanawakimbiza, na ni baada ya kuuliwa wengi sana. Kwa hiyo ukishaelewa hii utaelewa kwamba mipango ya kijeshi au military strategy ya Iran imekuwa very effective. Sasa unarudi Marekani na Trump wanavyosema kwamba itakuwa wana mashambulizi makali zaidi ni yapi? Kwa sababu sasa hivi Iran no, Marekani akishambulia military installation, naamini mimi anashambulia magofu. Siamini kwamba kuna mtu yoyote wa muhimu ambaye yuko kwenye zile military installation ambazo ziko kwenye surface area. Na uzuri wanatumia mbinu ambayo anaitumia Soviet ambayo ni mobile. Launchers zake ni mobile, air defense zake kama S-300, S-400 ni mobile. Kwa hiyo zinaweza zikatoka chini ya milima zikadetect, zikaengage, zikafire, alafu zikarudi zikajificha tena kule. Launchers zake is the same thing, kama ni silo based same thing. Kwa hiyo imekuwa ni very effective na ni ngumu sana, alafu ukizingatia kama tulivyosema, Irani ina eneo kubwa sana ambalo ni milima, huwezi ukacover kila sehemu. Yani utashangaa kaibukia hapa, karudi hapa, kaibukia hapa, karudi hapa, kaibukia hapa. Kwa hiyo ukipiga moja, mbili, tatu, yeye tayari ana sehemu zingine za kwenda kuibukia. So anaposema atasababisha madhara ni kitu gani? Anaposema anasababisha madhara, kwa lugha ya nyepesi ni kwamba anaenda kutekeleza war crime, anaenda kufanya uhalifu wa kivita ambao ni kupiga miundombinu ambayo sio ya kijeshi. Juzi katika mashambulizi ya jana ameshambulia military na ameshambulia civilian installation, kashambulia sehemu za maji na sehemu za umeme. Hizo ni civilian installation. Na kwenye natamani sana Henry angekuwepo hapa angetupa nani ufafanuzi wa sheria. Zile ni war crime, ni makosa ya kivita kushambulia vitu ambavyo sio military installation. Kwa hiyo ukiangalia hivyo utakuja kuelewa. Kwa hiyo anaposema anaenda kufanya hivyo inamaanisha kwamba anaenda kufanya war criminals, war crimes kwa kushambulia sehemu ambazo sio za kijeshi. Maana yake nini? Anaenda kuwaumiza yani anachokifanya ni ku exact pressure kwa raia ili wale raia waone maisha ni machungu, huenda ikapelekea waigeuke serikali yao. Hicho ndo ambacho anatakiwa akifanye. Alafu pia unakuja unaangalia this round hii ya haya mapigano imekuja kutokana na nini? Kuanguka kwa helikopta moja ya Apache ambayo kwa maneno yake mwenyewe Trump anasema we have the right to respond, kwamba tuna haki ya kujibiza. Kwa sababu gani? Helikopta yao imedunguliwa. The moment ukishasema hivyo, inamaanisha Iran ambaye tunafahamu amekuwa yeye ndo akishambuliwa wa kwanza, ina maana he has the right to respond. Lakini kwenye kauli yake amesema proportionally. Sasa huenda watu wasitilie msisitizo proportionally. Proportionally ni kwamba ni jino kwa jino, jicho kwa jicho, kilo moja kwa kilo moja. Sasa helikopta ambayo thamani yake ni kama milioni 70 give or take, yani hapo inacheza hapo Apache. Alafu mapilot wawili hawajafa, waliokolewa wazima. Sasa proportionally na mashambulizi aliyofanya sio proportional, hiyo inaitwa unproportionally. Alafu iliyopigwa ni military asset ambayo ni helicopter. Wewe unaenda kushambulia sehemu za kiraia, sehemu ambazo zinawafaa raia. Kwa hiyo moja kwa moja that is not proportionate. Alafu tunarudi tena kwenye swala ambayo niligusia jana na ninasisitiza tena. Ile helikopta kwa taarifa ambazo zipo na mimi naziamini kutoka vyanzo ambavyo vipo ni kwamba haikudunguliwa na Wairani, na Wairani wenyewe wamesema hatukuidungua ile, na taarifa zilizopo zinasema ni false flag ya Israeli ndo wameidungua. Sasa hapo tunaweka nukta, tunaangalia track record ya IDF kufanya false flag kwenye hivi vita hivi hapa ambavyo vinaendelea katika phase zilizopita. Tumeshakutana na false flag kadhaa ikiwepo ya Cyprus ambayo kuna drone ilienda ikapiga pale. Cyprus wenyewe akasema hii haikuwa, walitaka kuisingizia Iran, wenyewe akasema hapana, hii drone imetoka Israeli. Kulikuwa kuna watu ambao walikamatwa wanaenda kutegesha mabomu Saudia, wakakamatwa, ambao walikuwa ni agents wa Israeli. Sasa hivi ndani ya siku mbili hizi tumetoka kufanya commemoration au kumbukizi ya USS Liberty ambayo ni meli ya Kimarekani iliyoshambuliwa na Israeli ili kuisingizia nchi za Kiarabu kwenye vita vile kati ya nchi za Kiarabu na Israeli ili kuidraw in Israeli iende Marekani iingie kwenye vile vita. Kwa hiyo that is a false flag. Kwa hiyo na hizo false flag zimekuwa ziko kadhaa, hata hii ya juzi ya airport taarifa zimekuja kuthibitisha kwamba haikuwa ni Iranian missile ilishambulia airport, ilikuwa ni interceptor ya Patriot iliyofeli ndio ikaenda kudondokea pale, lakini wakaigeuzia na kumshingilia. Kwa hiyo ukija ukiangalia hata sababu ya escalation ya sasa hivi hiyo Apache helicopter, lakini tuchukulie imedunguliwa ndani ya Strait of Hormuz, ni eneo la Irani, imeenda kufanya nini Apache pale? Imeingia katika sehemu ambayo sio. Kwa hiyo ukija ukiangalia unakuja kugundua kwamba mfumo mzima huu, the context au sababu ya kuanzisha escalation ya sasa hivi haina mashiko, imetengenezwa. Alafu anavyosema, anasema kwamba mashambulizi makali, anaenda kupiga civilian infrastructure, na hizo umezigusia hapo, ambazo kuna sehemu za maji, kuna sehemu za umeme, kuna sehemu za mafuta na zinginezo. So at the end of the day, na inabidi tuelewe kwamba akisema ashambulie military to military, nadhani option hizo they are almost is out of options. Sehemu asilimia kubwa ya military assets na installation za Iran ziko katika maeneo ambayo ni safe, haziko above ground, na wamekuwa wametrain kwa hizi. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kushambulia mazingira, maeneo au infrastructure ambazo zinawaumiza raia, ili wakitegemea raia either wataona ile pressure anze kuinani, lakini pia ni njia ya kuwaadhibu kwamba sisi tumekuja tumeua viongozi wenu wa juu, tulitegemea nyinyi mtashirikiana na sisi kwa kuipindua serikali, lakini nyinyi mmeonekana ndo mnaisapoti hii. Kwa hiyo ni moja ya njia ya kuwaadhibu. Kwa hiyo kwenye hilo muktadha, naomba niishie hapo.
Kabla sijakuacha Asma, lengo lake Trump ni kutengeneza hiyo pressure, kuwashambulia, kuwaogofya, kuwatisha.
Naam.
Unadhani Iran inatishika na hiki? Maana amekuwa akijibu, ukipiga anajibu.
Yani Lazima hivi vitu kuna kitu cha muhimu sana watu wanatakiwa kwenye taarifa zinavyokuja kuwa kuna kitu kinaitwa context. Watu waelewe context. Na unatakiwa umuelewe Mwajemi, Persia. Angalia historia yake. Juzi niligusia kwamba walipigana zaidi ya miaka 600 kati yao na Roman Empire. Na Roman was way more superior. Nani? Lakini na haimaanishi kwamba nani Persians were weak, hapana. Lakini kuna several times unakuta Romans they had a upper hand. Ila ameweza kusurvive miaka hiyo yote. Wameweza I say, unajua kuna vitu inabidi tuvielewe. Wamepigana miaka 8 na Iraq, wakiwa wana Iraq ina full support ya Marekani na nchi za nje. Iraq akipewa vifaru vya kisasa, akipewa ndege za kisasa. Yani Iraq ilikuwa ni mfano wa Ukraine. Unaona sasa hivi Ukraine anapewa silaha zote, anapewa ISR, intelligence, surveillance, reconnaissance, anapewa special nani operations, tactical na kila kitu anachopewa Ukraine ndo alichokuwa anapewa Saddam Hussein. Na kipindi hicho ilikuwa Iran bado ni dhaifu, ndo imetoka tu kwenye mapinduzi. Kwa hiyo it was very weak, lakini waliweza kusurvive hiyo na mpaka sasa hivi wamesurvive. Saddam hajasurvive, kashapigwa chini, Iraq imepinduliwa na hali yao ni hiyo. Kwa hiyo Iraq ni nchi, Irani ni nchi ambayo unaweza ukasema ya manunda na itikadi yao iko very strong. Kwa hiyo huna cha kuwatisha, alafu unatakiwa ujue itikadi. Ndio yale tulikuwa tunaongea kipindi kile cha vita vya Gaza, kwamba hata Israeli IDF iwepige kiasi gani, Hamas wataendelea kuibuka, wataendelea kupambana, wataendelea kuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ideology, itikadi. Sasa watu kama Iran na ambao wana imani hiyo, wana usemi wao mmoja ambao unasema hivi, kutalana fil janna wa kutalahum finnar, kwamba sisi watu wetu wanauawa wanaenda peponi na watu wao wanauawa wanaenda motoni. Mtu akiwa na ideology hiyo haoni hasara kufa. Kwa hiyo utawapiga, utawaua, wataendelea kuja. Utapiga, utaua, wataendelea kuja. Na tumeona baadhi ya video kwa wingi tu, mpaka wanawake wanasupport, wanawake wanaenda kufanya training, wanawake wako kwenye jeshi. Kuna raia wanajitolea hela zao za mfukoni kwenda kuichangia, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamuumiza Iran sasa hivi kama uchumi. Hii blockade inamuumiza sana uchumi, lakini ana survive vipi na ataweza kusurvive vipi, time will tell. Ila raia wao wameonesha Iran kuna watu ambao wana uwezo ndani yake ambao wameacha chakula, wanakuambia hivi, wanamwambia raia yote, chukua chakula, utanilipa utakapopata hela. Kwa hiyo hiyo ndio society ya Iran. Kwa hiyo hamna kurudi nyuma, hawaogopi, wataendelea kupambana. Hivyo vitisho yani sana sana vinazidi kumtia hasira, na kadri Marekani anavyodhani anawakomoa, kumbe ndo wanazidi kushikwa na hasira na wanazidi kuiunga mkono serikali yao. Kwa hiyo hana cha kuwatisha. Wanakuambia the most dangerous person is a person with nothing to lose. Mtu hatari zaidi ni yule mtu ambaye hana cha kupoteza. That's a very dangerous person. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni facts and logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.